Uone mambo ya Bwana yakifanyika katika maisha yako. Sawa sawa. Kama kuna zawadi kubwa unastahili kupata ni wokovu. Amen. Kama kuna zawadi kubwa unastahili kupata kijana ni wokovu.
Amen.
Kuna kitu kingine. Hicho peke yake ndicho kinafanya mbingu isimame. Kuona nafsi moja imekuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio nilisema kwamba sitakosa kuombea wokovu. Nishike mkono Bwana. Nishike. Tusimame na miguu yetu. Tusimame na miguu yetu. Nishike mkono Bwana. Nishike, elekezea mikono yako hapa. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. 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 Nishike mkono Yesu. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Mimi na wewe Bwana. Mimi na wewe. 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 Twende na wewe Bwana. Twende na. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Na wewe. Twende. Twende mbinguni Bwana. Twende mbinguni. Twende mbinguni Bwana. Twende mbinguni. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Angalia mambo Bwana kushika mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Nishike mkono Yesu. Nishike mkono. Nasema nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Shakala baba. Shakala baba. Moyo wa huyu, moyo wake, moyo wake, machozi yaliyolia, kilio aliyolia kupitia wokovu wa leo, milango ianze kufunguliwa. Kila roho zote iliyoshika mateka maisha yake naishika mateka sasa hivi katika jina la Yesu. Every spirit, kila roho zote iliyokamata hatima yake inaishika mateka hatima ya maisha yake, hatima ya maisha yake iliyokamatwa na mizimu, iliyokamatwa na mashetani, inaishika mateka. Na sasa hivi ninakomboa msichana huyu, nakomboa msichana, nakomboa msichana, kombolewa msichana, kombolewa, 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 kombolewa na Yesu, kombolewa na Yesu. In the name of the Lord. Inua mikono yako. Kasichana, umekaa katika maisha ya kujilaumu, hata maisha Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kutoka kitabu cha mauti. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Inua mikono yako, jiachilie kwa Bwana, achana na mambo yake, achana na mawazo yote. Bwana anataka, ako na mpango na maisha yako, na ndiyo maana Mungu alinishikanisha na Susu, maana Mungu alikuwa anakutafuta. God was looking for you. Na ujue Mungu anakupenda sana. Kama Susu amekuleta hapa katika nyumba ya Bwana, maisha yako will never be the same again. Hata hiyo vitu umeng'ang'ana nazo, kuanzia sasa hivi Mungu anaingilia kati. Unashika mwanaume anatoroka, unataka kuolewa haifanikiwi. Hiyo vitu vinakatika sasa hivi. Inua mikono yako na ufunge macho yako. Songea hapa baba. Inua mikono yako ukielekezea dada huyu, maana lazima Bwana amfungue, maana baraka zake ziko mbele. Kuna nguvu na kuna baraka ziko hapa ng'ambo. Mungu amekufungulia milango. Kila roho zote na kila nguvu zote zinaofanya kazi ndani yako, nimepatiwa nguvu na mamlaka kinyume na kila roho zote na kila mizimu na kila roho zote za shetani. Anza kutoka ndani ya msichana huyu, anza kutoka ndani yake katika jina la Yesu. Hii nafsi siyo yako, hii nafsi ni ya Yesu. Navunja kila madhabahu, madhabahu ya kwenu ninaivunja, inakufanya uteseke hapa, ninaivunja katika jina la Yesu na kukomboa msichana. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Funguliwa katika jina la Yesu. Milango yako ikabaki wazi, milango yako ikabaki wazi. Kuwa na ushuhuda kuanzia dakika hii, utaanza kuwa na ushuhuda kwa yale Bwana ametenda. Kwa jina la Yesu tunaomba kuamini. Haleluya, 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 Yesu, haleluya, yeah, haleluya, haleluya, Yesu, haleluya. Unaweza kuona huyu ni mlevi, lakini Bwana anataka watu. Hakukufa kwa ajili ya wale wazuri, alikufa kwa watu wabaya. Watu ni kama dunia imewakataa, watu ni kama watu wamewakataa. God has died, Jesus has died for these people who are not like this. Tulikuwa tumekataliwa, lakini kwa maana Yesu alikufa kwa ajili yetu, akatupokea tukiwa tu vile tulivyo, na ndiyo maana ametuboresha. Sikuwa naweza kuwa na kitambi wakati nilipokea, nilianza kuwa na kitambi. Sikuwa naweza kuwa na sura nzuri, nilikuwa na viraka. Bwana akaanza kunipaka mafuta. God will do. Angalia vile amekatakatwa kwa vichwa, kwa uso amekatwa, ameumia huyu dada. Angalia vile amekatwa, ameumia huyu dada. Sikia, kila roho zote zinaofanya kazi ndani yake zikatoke ndani yake, zikatoke ndani yake. Every spirit, every spirit uondoke ndani yake katika jina la Yesu. Natangaza moto mara ya kwanza, natangaza moto mara ya kwanza, moto wa Yesu mara ya kwanza, moto wa Yesu mara ya pili, moto wa Yesu mara ya tatu, moto wa Yesu mara ya nne, moto wa Yesu mara ya tano, moto wa Yesu mara ya sita. Na katika ukamilifu wa Yesu, moto wa mara saba ianze kupiga mapele uondoke.
Iondoke, ichomeke, ichomeke hii roho, ichomeke hii roho imetesa dada huyu. Chomeka, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia yeye, achilia dada huyu katika jina la Yesu Kristo. Na kufungua dada, na kupatia sura nzuri, na kupatia maisha iliyo bora. Wewe ndio umepatikana na Yesu, umekuja mikononi mwa Mungu, haukuja mikononi mwa pasta, uko mikononi mwa Bwana. Na kama vile Bwana alivyokutengeneza, kuanzia dakika hii akutengeneze kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Kuja. Njoo hapa. Simama. Tena kitumi. Kuja. Baba tena kitumi. Ye wete Bwana kwa every spirit. Sema. Ngoja. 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 Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako unikomboe, unisaidie, unikomboe.
Sema Bwana Yesu. Nimekuja kwako ili unikomboe, ili unisaidie, ili unikomboe. Kuanzia leo nimekataa shetani, nimekataa na mbinu yake, nimeandika jina langu kwa kitabu cha uzima. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Nimeokoka, nitamtumikia Bwana katika jina la Yesu.
Nitakutumikia. Jina la Yesu.
Nimeomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu, huyu dada mfunika na damu ambayo tumekunywa, ikafanye kazi ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Wena kitumi na batena kitumi wite ngoni yake kuna inaye Yesu batenge watena kitumi wena kitumi na batena kitumi wite ngoni yakwa kuna ina. Haleluya. Watoto wa familia yenu iko wapi? Yeah? Yeah? Unaishi na sister yako ako wapi? Ameenda kazi. Yeye ndiye anakusomesha. Unasomeshwa na nani? Ana sponsor.
Barikiwe wewe pasta.
Asante.
Barikiwe kabisa.
Asante. Kuna yule aliye anayekusomesha. Ulikuja hapa town lini? Yeah? Ulikuja lini hapa town hii? Ulikuja kabiria lini? Ulianza majuzi mkatoka wapi? Ulikuwa unaishi wapi? Yeah? Lenana ukakuja hapa. Yeah. Oh. Sawa. Ulitoka nyumbani lini? Kwenu ni wapi? Kakamega wapi? Panaitwaje? Nyamakoko. Ah. Ulikuja utesekea hapa Nairobi. Inua mikono yako sasa, kijana. Your dream will become true. Ndoto zako zitakuwa za kweli. Kile unachokihitaji kwa Bwana hautakikosa. Sema Bwana Yesu, niokoe, nibadilishe, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Haleluya. Anasema ako na shida ya kupumua.
Uko na shida ya kupumua? Wapi? Uko na mafuta? Asha. Shida. Hapo yuko na shida. Na ile ingine iko wapi? Ya kupumua. Inua mikono yako. Hautaacha huyu ateseke. Hautaacha huyu angamie. Yeyote aliyekuja kwako alipata msaada. I declare and decree the power.
The anointing. Power the anointing. Kila roho zote zinafanya kazi ndani ya huyu ikaanza kuvunjika, ikaanza kuvunjika. Enyi maroho, anzeni kupata moto, uanze kuvunjika ndani yake katika jina la Yesu. Kila roho yote ya magonjwa anzeni kuvunjika, anzeni kuvunjika. Inawahangaisha nyinyi ambao mnahangaisha mtoto huyu, inawahangaisha nyinyi mnahangaisha mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. I declare deliverance in the name of the Lord. Kuanzia dakika hii ninafungua kijana, nafungua kijana, nafungua kijana, magonjwa ikaondoke, shida ikaondoke, matatizo ikaondoke. Kuanzia dakika hii akafufuke na Kristo. In the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Funguliwa.
Amen. Amen.
Address. Wewe ndio nimekwambia shida iko. Ah, good. Pena kitumi. Hata wewe uko na shida. Atena kitumi. Vite ngoni yakwa kuthaitha. Tena kitumi. Kwa tena kitumi. Aba tena kitumi. Vite ngoni yakwa kuthaitha Yesu tena kitumi. Ye abate. Ukiwa na sababu ya kuwa kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na sababu ama kuna sababu, nimeamua katika moyo wangu kumtumikia Bwana. Sema amen. Sema amen tena. Haleluya. Wewe shida yako ni nini? Mchungaji kuja. Uwekelee mikono watu ili tumalize hii maneno hii. Oh, good. Uko na shida gani kasichana? Yeah? Umediagnosed diabetes last week na ukakubali majibu ya daktari. Usiyakubali. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hivi diabetes hakuna. Sema amen. Na wewe? Oh, good. Inua mikono yako juu. Unakulia una madina. Oh. Amen. Shida yako ni nini kasichana? Eh? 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 Oh. Ako wapi? Ako nyumbani. Ako na shida gani? Eh? Okay, poa. Kuja hapa. Na wewe? Hauna amani? Good. Kaa kuja hapa. Si wewe umeokoka, amani unaipokea immediately. Na wewe? Mama yako kuna kesi ya shamba. Simama hapa, kesi imeisha. Hiyo kesi imeisha. Na wewe? Inaamuka. Si wokovu umeingia, amani imeingia.